Kule nani hamna kinachoendelea Chadema. Umeona jioni jana juu weekend hii kila mtu alikuwa akitoa tamko.
Chadema weekend hii kwanza walikuwa wanatoa ufafanuzi kuhusiana na swala la fedha ambazo kanasemekana sio kuna muuza mafuta anashirikiana na John Mnyika na nani.
Mnyika. Mm.
Muuza mafuta naye akajitokeza.
Umeona amepinga.
Muuza mafuta yule ambaye inasemekana alikula sahani moja na Heche kupinga swala zima la kupandisha mafuta kwa nchi hii, amekataa, anasema hili nimeanza kuchafuliwa kwa sababu niliombwa fedha na mtu.
Amekataa.
Yule mtu nilipomnyima zile fedha ndo kaanza hizi ngengengenge.
Kuna kitu kama umefuatilia unaweza kujifunza. Hivi ni kweli kwamba wanaoumia au wanaotamani au wanaokipenda sana chama cha Chadema kuhusu fedha ni watu kutoka nje ya Chadema?
Na ndio maana mimi nakubaliana na wewe. Na utakuta
Yaani ukifuatilia watu wengi wanaozungumza kwamba kuna hela imeliwa, kwa nini hebu irudi milioni, wanataja mpaka idadi ya fedha, sio watu wa Chadema.
Mm. Mm-mm.
Na
Inaweza kukupa maswali kwamba kwa nini yani wanapenda sana Chadema isiibiwe fedha.
hata taarifa ya kwanza kuipata kwamba kuna fedha zimeliwa na kilichokuwa kimezungumzwa kwenye kamati kuu tulikipata kutoka kwa mtu ambaye yuko nje ya Chadema.
Kwa asilimia 10 ukweli unaweza ukawa huo unaozungumza kwamba wanapenda 90, kunakuwa na ajenda isiyofahamika ambayo mimi na ninyi hatuijui.
Ukienda hata wale wanaokuja, kwa mfano unasikia mwenyekiti sijui wa kanda, sijui mwenyekiti wa wapi kajitokeza kahoji, anakuja peke yake.
Mm.
Alafu akishakuja peke yake akishazungumza, unategemea uone aliyokuwa akiwaongoza kama ni mkoa au kanda wa muunge mkono.
Mm.
Watu watamko na wenyewe.
Mm.
Unagundua yuko peke yake na anafukuzwa, yani na watu hawashtuki.
Lakini wakati fulani mimi hata hili la kwamba kuna watu wanadai fedha na nini ndani ya Chadema, kwangu sio issue.
Mhm. Mhm.
Lakini ni ambacho nalia siku zote na wafuasi wa vyama wanajua utaratibu wa vyama vyao. Mimi leo swala la fedha ukianza kuniambia amekula mwenyekiti, naanza kushangaa mwenyekiti anakulaje fedha?
Mm.
Ni kama
Na ukisema leo mwenyekiti atoke kwa sababu amekula fedha, mwenyekiti unaonekana hela.
Mm.
Mwenyekiti unaonekana hizo signature zote.
yani ni kama mgogoro, sijui niite mgogoro ama ni mtanziko, watu wanatumia neno mtanziko unaoendelea Chadema, ni kama maoni, ni kama umewekwa.
Mm. Mm. Mm.
Nikipita kwenye comments za wafuasi wa Chadema kwenye posti yote inayohusu mgogoro, unagundua mbona hamna mfuasi yote ambaye na yeye ameingia
Mm.
Tena yule ambaye unamjua labda
na yeye anazungumzia hili, yani wote wanazungumzia kwa minajili ya kwamba
Mm.
kweli jambo lipo.
sawa sawa. Yani kwa mfano kama juzi wametangaza michango mingine, watu wameanza kuchanga.
Mm.
Na watu wameanza kuchanga.
Sahihi.
Nauliza, hawa watu wameibiwa juzi.
Na nilikuwa nasoma comment kwa mfano toka limeanza kuibuka swala kwamba kuna fedha zimeliwa. Watu chini wakwambia tumeamua kuchanga sie, nyinyi mnaumia nini?
Tunaomba namba ya Heche tuweke, tumwekee nyingine yale.
Tuweke nyingine. Sasa Heche kajitokeza juzi na amezungumzia kwamba kuna watu wanataka kunitumia fedha lakini tumieni kwenye
Kwa hiyo inawezekana kuna mgogoro au inawezekana pia umepandikizwa.
Na ukiangalia kwa picha pana, unajua ni kama kwenye vyama, ni kama vyama kadhaa vya upinzani kuna
umepandikizwa. Vitu vyote inawezekana.
Kuna watu naona kabisa, kuna watu naona kabisa huyu hajawahi kuwa mapenzi mema na hiki chama.
vitu vinaendelea. Mm.
Lakini anakuja anasema hela zetu zimeliwa, hatukubali.
Mm.
Jamani wewe umewahi kuwa na mapenzi na hiki chama kweli wewe?
Mimi
Unaumia fedha kuliwa wewe.
nilikuja kumuelewa
Ukimwangalia ni mtu kama wa mbali mbali hivi, wa nyuma nyuma sana.
Uoni kabisa ni mtu anayekitakia mema yani.
unachokisema Exaudi, nimekuja kuelewa mara baada ya ufafanuzi wa yule mfanyabiashara wa mafuta. Nikaamini kwamba inawezekana kweli hili jambo la Chadema kuna jambo, kuna upandikizi tu fulani umewekwa pale.
Mm. Mm.
Sawa Kwa sababu limeanzia hapo.
Kesho tunaweza tukawa na moja kati ya maafisa wa Chadema kesho akatusaidia.
Okay.
Kwanza nitatamani sana kufahamu kwenye kamati kuu swala ile ya Kigoma, swala la fedha lilizungumziwa vipi?
Mm. Mm.
Nini kilizungumzwa kuhusu fedha kwenye kamati kuu ya Kigoma?
Okay. Mm.
Kama liligusiwa, watusaidie.
Mhm.
Ba tumalizie na hii ya mwisho.
Sawa.
Cha kupewa na Exaudi.
Mhm.
Kama mna huu utaratibu, acheni mara moja.
Mhm.
Nani tena?
Eh?
Leo hii cha kupewa kuna fedha unatakiwa kuingiziwa kwenye akaunti yako.
Mm.
Ukaniambia bwana Mengele, hebu nipatie akaunti yako nipenyeze.
Nipenyeze. Wanasemaga ipitie kwako.
Ipitie kwako.
Mtu wakati.
Alafu wakati naitoa nitaacha kidogo.
Utasikia wakati natoa nitaku atatoa yote.
Ziko milioni 20 kwa nitaacha 2 hapo. Sijali.
Sasa ni hatari.
Ni hatari.
Hatari.
Usije ukathubutu kufanya hicho jambo.
Hiyo ni
Eka.
Sasa watu wengi hawajui.
obvious, ni hatari.
Inaeleweka hii.
Watu wengi hawajui.
Hajui.
Sasa yawezekana wewe ukaona ni safe zaidi na ikafanikiwa hiyo fedha ikaingia, lakini utakuja kubananishwa kwenye taiti ndogo sana. Kuna mambo ya utakatishaji wa fedha. Na nielewa, itaonekana wewe Mengele kwa sababu fedha imeingia milioni 20, yani mpaka ije kuthibitishwa kwamba hiyo ni fedha ya Exaudi, sio leo wala sio kesho, tayari ushasota.
Wa ndani.
Na kuna
Sasa kuna watu ambao wanatumia hizi account za watu wengine kwa ajili ya kuweka hizo fedha.
Saidia jamhuri.
Lakini kuna watu ambao ananunua gari lakini anaandikisha jina la mtu mwingine. Unanielewa? Mimi si Mengele, nimenunua gari lakini naandikisha jina la nani? La Exaudi.
Ndio.
Unanielewa? Sasa kwa mujibu wa BOT, Benki Kuu ya Tanzania imeonya wananchi dhidi ya kuruhusu akaunti zao za benki au huduma nyingine za kifedha kutumika kupokea au kuhamisha fedha zisizojulikana chanzo chake, na inaelezwa kwamba jambo hilo linaweza kuwa ama kukuweka katika hatari ya kujihusisha na utakatishaji fedha na kukabiliwa na hatima za kisheria.
Okay. Bwana we.
Ni hatari.
Kwa bwana mtu akikwambia
Kuna watu hata kwenye mataasisi, maofisi, ofisi haya. Akishachezesha chezesha we, atakuwa alipe watu 100, analipa watu zake 25, wale 75, wale anaangalia ile fedha iende wapi, ile anaamua kuna akaunti moja mfanyakazi anaipenyeza pale, afu anasema tumelipa, afu anaenda kuchukulia kwa nje, anaondoka.
Taarifa inaandikwa wale 100.
Yani hizi fedha bwana, namna ambavyo zinapita pita huku kwenye akaunti huku,
Washangaa umekaa nyumbani, pap, inatoka SMS umeingiza milioni 5 kwenye akaunti.
anza kujiuliza imetoka
I say
Unakaa kidogo washangaa imetoka, imeenda hiyo.
wapi?
Watu
au unaambiwa sasa Exaudi
hawa nakupigia, wala kuna milioni 5 yangu kwako, utachukua hapo 200,000.
kuna milioni 5 yangu hapo.
Mimi
Utachukua 200,000 hapo.
Kama uko na njaa zako
kuna jamaa alishakwenda benki.
Alafu sasa ndo ile una kimeo cha
unapokea hii.
Kuna jamaa wangu alishakwenda benki akakuta kwenye akaunti yake kuna milioni 20.
Mama, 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 mama.
Milioni 20.
20. Haijui imetoka wapi.
kasema Mungu, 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 Mungu ashukuriwe.
Ile fedha kila akitaka kuitoa haitoki.
Waga wana jinsi wanazie.
Lokiwa hiyo.
Atakuja kuitoa yeye akitaka.
Kila akitaka kuitoa ile fedha haitoki.
Haitoki.
Hata kwenda kuripoti kule ndani kwamba bwana kuna fedha mnaziona imeng'aba, siwezi kuitoa na kuna fedha zangu ziko humu.
Haitoki.
Akasema inawezekana ningeenda kumchomea mtu.
Wewe ungefanyaje? Sisi tutarudi bwana kwa ajili ya lens. Mimi ningefanikiwa tu kuitoa baa moja kwa moja. Lewa sana.
Unaitoaje sasa kata itoke?
Subiri kidogo.